Naitwa Makilo Seuta, anatokea TRA Kigoma, kitengo cha elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano.
Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya studio za NFM.
Asante sana. Asante sana.
Haya bwana, leo tumewafahamisha wasikilizaji kwamba tutakwenda kuangazia mambo mbalimbali na zaidi katika masuala mbalimbali ambayo kama Mamlaka ya Mapato Tanzania mnashughulika nayo, lakini kama sisi pia wananchi, wafanya biashara, watu kadha wa kadha.
Mm.
Na moja, tuanzie kwanza kwenye hili swala la sheria ya kodi ya mapato huwa inalenga vitu gani haswa? Inamtaka nani? Tuanzie hapo kwenye sheria kwanza ya kodi ya mapato.
Sawa sawa. Sheria ya kodi ya mapato yenyewe inazungumzia masuala ya ulipaji kodi kwa yule mtu ambaye anapata kipato. Sawa, mtu anaweza kawa ni mtu binafsi, lakini pia inaweza ikawa ni taasisi au kampuni. Hao wote ni walipa kodi kwetu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo sheria inazungumza yule ambaye anapata kipato, na kipato kinaweza kupatikana kwa njia ya ajira, inaweza kupatikana kwa njia ya uwekezaji au biashara.
Mm.
Okay.
Sasa leo tunajikita zaidi kwa mtu yule ambaye anapata kipato kutokana na biashara, kwa sababu sasa tuko katika wakati wake wa malipo.
Ndio.
Na
Mm.
Okay.
yes.
Ndio wakati huu mwafaka.
Kipindi cha kile kilichopita alikuja pia hapa na alizungumza.
Ndio.
Hivi ilikuwa ni awamu ya ngapi kwenye ulipaji kodi?
Ilikuwa ni awamu ya pili ya mwezi wa 6.
Ndiyo, ambayo imeshatamatika tayari.
Niko mwezi wa 6.
Okay. Na hali ilikuwaje pia na mapokeo ya wafanyabiashara?
Okay.
Wafanyabiashara tukiwakumbusha wanakuja, kwa sababu tunajua mtu anakuwa na mambo mengi, ratiba zinakuwa ni nyingi sana.
Ndio.
Lakini tukitumia njia mbalimbali kama za matangazo pamoja na kupita kwenye redio kama hivi, basi mtu tukimkumbusha anaenda kutekeleza wajibu wake.
Okay.
Okay.
Sawa kabisa.
Tuanzie hapa sasa. Kuna muda maalum wa malipo haya ya kodi ya mapato.
Kuna muda maalum kwa mfanyabiashara ambaye anapata kipato chake kupitia biashara. Kodi ambayo atapewa kwa mwaka mzima analipa kwa awamu 4 kwa kipindi cha mwezi wa 3, wa 6, wa 9 na wa 12. Sasa tuko katika kipindi cha awamu ya 3 ambayo ni kabla au mnamo tarehe 30 Septemba ndo kodi hii ya mapato
Mm.
Okay.
kwa kipindi hichi awamu ya 3 inatakiwa ilipwe. Yeah.
Aha.
Sawa, na katika awamu hii sasa ya mwezi wa 9 mlipa kodi anatakiwa afanye nini?
Mamlaka ya mapato inarahisisha mifumo yake ya ulipaji kodi ili kumjengea yule ambaye analipa kodi aweze kukamilisha wajibu wake kwa hiari, asikutane na vikwazo vingi katika ulipaji wa kodi.
Mm.
Hasa katika kuliangazia hilo, mamlaka ya mapato saizi mtu akifanyiwa makadirio yake ya kodi kipindi cha mwezi wa 3 anapewa namba zake za malipo zote 4 kwa maana ya control number.
Okay.
Kwa hiyo yeye anabakia na wajibu wa kulipa tu.
Mm.
Namba zile za malipo ashapewa kwenye karatasi yake ya makadirio, imeorodheshwa kabisa. Mwezi wa 3 namba ya malipo ni hiyo hapo na kiasi ni hicho hapo. Kwa hiyo wewe unatakiwa kulipa tu.
Mm.
Lakini mwingine hajui labda ile karatasi yake ya makadirio ameiweka wapi na wakati wa malipo ni sasa.
Mm.
Naye pia anaweza akafika katika ofisi za TRA akiwa na TIN namba yake.
Ndio.
Kwa akija na TIN namba yake, sisi tutamhudumia, tutampatia namba yake ya malipo, ataenda kutekeleza wajibu wake wa kufanya malipo kwa wakati.
Na katika kumtafutia sasa hiyo namba yake, yani control number, huwa kuna gharama ambazo anatakiwa kuzilipia. Na kitu kingine pia nilitamani kufahamu kwamba hizi control number huwa zinabadilika kila baada ya awamu au ni ile ile ambayo anapewa mfanyabiashara basi anatumia control number hiyo hiyo?
Hapana, control number za kodi huwa zinabadilika kwa kila awamu.
Mm.
Awamu ya kwanza ina control number yake na awamu ya nyingine zote zinazofuata zinakuwa na control number zake.
Mm.
Kwa hiyo yule mfanyabiashara akihitaji ile namba ya malipo kwa maana ya control number, inabidi atumie ya kipindi husika. Akitumia ile ya kwanza itamwambia hii ishalipiwa.
Ndio.
Okay. Sawa, na kuna jambo nilikuwa nataka nifahamu zaidi kwenye masuala mazima ya makadirio hapo. Nilikuwa nahitaji kufahamu, je, Mamlaka ya Mapato Tanzania huwa mnazingatia vitu gani hasa pale ambapo mfanyabiashara mnavomkadiria kodi yake kulingana na namna anavyofanya? Nataka nifahamu hapa, na huenda msikilizaji mwingine alikuwa anajiuliza pia.
Kwa mfanyabiashara vigezo vikubwa ambavyo tunavizingatia katika utozaji wa kodi ya mapato ni viwili. Cha kwanza ni mauzo kwa yule mfanyabiashara ambaye hazidi milioni 100, yeye tunaangalia mauzo yake afu ndo tunayatoza kodi.
Okay.
Lakini yule ambaye anazidi milioni 100 kwa mwaka, Yeye tunaangalia faida ambayo ameipata au hasara ambayo ameipata, alafu tunatoza kodi.
Okay. Sawa, msikilizaji, na sisi hapa ndani tunapokea ujumbe wako wa swali na hapo baadaye tutaruhusu simu.
Mm.
Nambari zetu ni zile zile. Nambari ya ujumbe ni 07 62 07 31 11, lakini nambari ya kupiga simu hapo baadaye ni 07 89 13 01 91. Kwa hiyo andaa swali lako kama wewe ni mfanyabiashara, hata kama ni mwananchi wa kawaida, lakini una swali kuhusiana na masuala haya mazima ya namna ya ulipaji kodi, basi utaweza kutuuliza sisi swali na sisi tutaliwasilisha sehemu husika.
Ndio. Sehemu husika.
Tuje kwenye namba ya malipo hapo. Nataka nijue kwamba ni nyaraka zipi ambazo mlipa kodi anatakiwa hawe nazo ili kupata namba hii ya malipo.
Nyaraka ya kwanza kabisa ambayo ni ya muhimu anapaswa kuwa nayo, anapaswa kuwa na cheti cha utambulisho wa mlipa kodi. Kwa Kiingereza tunakiita TIN kwa kufupisha. Kwa hiyo mara nyingi tunasema kwamba aje na tini yake, lakini pia akikosa ile namba utambulisho wake wa mlipa kodi isiwe kikwazo cha yeye kushindwa kulipa kodi. Aje yeye pamoja na majina yake matatu, sisi tutamhudumia, tutampatia control number, ataenda kufanya malipo.
Okay. Na kuna kodi zingine ambazo zinalipwa mwezi wa 9?
Zipo pamoja na kodi hiyo ya mapato itokanayo na biashara, lakini pia tuna kodi ya VAT.
Mm.
Yes, tumezoea kuiita kodi ya ongezeko la thamani.
Mm.
Hii kodi inatakiwa ilipe kabla au mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa 9. Kwa hiyo malipo ya mwezi wa 8 yanatakiwa yafanyike kipindi hichi cha mwezi wa 9.
Mm.
Lakini mbali na hiyo, tuna wale ambao wanawasilisha ritani na kufanya malipo ya kodi ya zuio. Tunawakumbusha kama bado hujatekeleza wajibu huo, muda wake ulikuwa ushapita. Lakini kama hujatekeleza, basi hakikisha kwamba unawasilisha ritani na unafanya malipo ya kodi.
Sawa, kabla sijaelekea kwenye swali langu jingine, natamani pia niweze kufahamu hivi ikatokea labda mfanyabiashara hajalipa kodi kwenye awamu iliyopita na akaja anataka kulipa kwenye awamu hii, yani alipe ya awamu hii na awamu ambayo imepita, atalipia kwenye hii control number ya mwezi ya awamu iliyopo au awamu iliyopita na awamu iliyopo?
Atalipa kwa control namba ya awamu iliyopita na awamu hii ya sasa.
Okay.
Lakini pia kwa huyo tuna adhabu ambayo anapaswa kupata hapa, kwa sababu kodi ile ilitakiwa awasilishe kabla au mnamo mwezi wa 3.
Okay.
Mm.
Ingeingia serikalini, ingeenda kufanya shughuli mbalimbali, pengine ingepeleka madawa sehemu ambazo zilikuwa zina uhitaji.
Ndio.
Kwa hiyo hakutekeleza wajibu wake kwa wakati, kunakuwa na adhabu ya ucheleweshaji na malipo ya kodi ya mapato, ambayo kwa mtu binafsi kutokana na mabadiliko ya sheria ya mwaka huu ambayo inaanzia tarehe 1 Julai ni shilingi 100,000.
Mm.
Kwa kipindi kuanzia mwezi wa 6 huko na kuendelea miaka ya nyuma ilikuwa 75,000. Sasa hizi ni shilingi 100,000 ambayo ni adhabu ya ucheleweshaji wa kodi.
Okay.
Okay. Na ni kwa wafanyabiashara wote, si wadogo si wakubwa.
Sio wadogo sio wakubwa.
Okay.
Sawa, unatoa wito gani kwa walipa kodi ambao wanakusikiliza wakati huu, lakini pia tuseme tu walipa kodi kwa ujumla, kwa sababu mimi mwenyewe ni mlipa kodi.
Hey. So Tanzania wote ni walipa kodi.
Unatoa wito gani kwa sasa?
Nawakumbusha kwamba swala la kodi ni, tunasema kodi kwanza ni mchango wa lazima, na kama ni mchango wa lazima, kila mtu ana wajibu wa kukamilisha jukumu lake kwa wakati.
Mm.
Kwa hiyo nawasisitiza sana wahakikishe kwamba wanalipa kodi kwa hiari, kuondokana na penalti na adhabu na masuala ya kufuatiliwa.
Mm.
Maana swala la ukikosekana kwenye malipo kipindi hichi, maanake tutakufuatilia mwezi wa 10.
Ndio.
Sasa ili kuepuka hizo zote na usumbufu wowote usiokuwa na walazima, basi hakikisha kwamba wewe kama ni mfanyabiashara kipindi hichi cha mwezi wa 9 umelipa kodi yako ya mapato.